Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Sasa leo siku ya Jumamosi, ninakukaribisha. Jina langu Asha Haji, nitakuwa na mwenzangu Salum Othman. Tunaye hapa mkurugenzi kutoka idara ya ustawi wa jamii na wazee, Maalim Hassan Ibrahim, mfundi wetu wa mitambo Hamad Bakari, na bila kumsahau mpiga picha katika Busati Online TV Ali Ame Hassan, naweza kumwita Ali Shah. Kwa kuanza, Maalim Hassan, kwanza tuambie maana na dhana ya sonona katika familia.
Asante sana. Tunaposema dhana ya sonona katika ndoa na familia ni hali ya wanandoa ama wanafamilia kuwa na huzuni kali ambazo zinasababishwa na matukio fulani fulani katika familia yao. Inawezekana matukio ya kiuchumi katika familia ile, uchumi mdogo sana. Inawezekana masuala ya maradhi miongoni mwa watu katika familia ya ndoa, lakini inawezekana zaidi makero ya kila siku nayo yanaumiza sana katika familia.
Okay.
Na kiukweli sonona katika familia wakati mwingine inaendana na masuala ya urithi. Inawezekana kizazi kimoja kiliteleza na kuingia katika dimbwi hili, wasipokuwa makini wazazi wale, inawezekana ile ikarithisha kizazi kimoja na kizazi chengine, ama unasema family projection. Unafanya leo, lakini unaweza ukaproject kile kile kikaangaza katika kipindi chote hicho mbele kinachofuatia. Na bahati nzuri sana tunaoana kwa mapenzi, tunaoana kwa furaha, na tunaoana huku tukiwa na matumaini mengi sana kwamba tutaishi, tutakufa na kuzikana. Na pengine kila mtu kuhisi kwamba mwenzangu huyu ndo nimefika hapa, watoto wangu hawa tutasaidiana, hawa ndo nishapata kizazi hiki, mama yangu mimi huyu tutaishi vizuri. Lakini mambo mbalimbali yanaweza kutokezea katika familia na hatimaye familia hiyo ikaingia katika hiyo sonona ama ile huzuni kali. Na kuna tofauti, lazima tujue wana familia, baina sonona na kutojisikia vizuri. Inawezekana kuna siku umeamka hujajisikia vizuri, siku moja, siku mbili, eh? Hiyo hatuwezi kuita sonona. Lakini kama hujisikii vizuri, tatizo unalo, lakini likadumu zaidi ya wiki moja na kuendelea, na likawa linakuathiri, na pengine jawabu hulipati, huzuni kali, unyonge, kujitenga, na wakati mwingine huwezi hata kujitenga, unasema sana, na wakati mwingine unaona kama huko comfortable, huko sawa. Yote hiyo tunasema ni sehemu ya familia hiyo au mtu katika familia hiyo kuingia katika sonona. Na sasa cha kuumiza zaidi, sonona inawathakili zaidi watu kuanzia umri wa miaka 45 na kuendelea mpaka 60 na juu kuendelea huko. Mnaweza mkaniuliza kwa nini? Yes. Utakapotizama ile family life cycle, mzunguko wa familia, tunaanza vizuri tu Sheikh Salu, unakuwa uko peke yako wewe, au biasha unakuwa uko peke yako. Inafika wakati unamhitaji mwenzio, mnaingia kwenye ndoa watu wawili tu, na pengine mkiwa mwanzo mapema sana, kila mtu hakiliki hakimezeki, au sio? Na pengine kama hujamuona kazini unaaga, ukipewa tu juice unasema
Malavidavi.
Mbio.
mimi siwezi kunywa kama hapa na mke wangu bwana hapa. Unaona, eh? Na mwanamume ndio vile vile, au na mwanamke, sio? Lakini kadri mnavyoona mkianza tu kupata mtoto, msipokuwa makini hapa ndo mnaanza ugomvi. Jina hili toka kwenye jina mnaweza mkashambuliana. Sasa umemwita Bimpache, mimi sitaki jina la Bimpache, nataka itwe Muzdalifa mtoto wangu. Mnaweza mkaanza kugombana
Ya.
Kwa jina.
kwa jina tu. Wakati mwingine baba kishachoka, mama kishachoka, usiku mtoto analia, leo zamu yako.
Haya.
Nimechoka, kamtawazishe mtoto. Sitaki.
Oho.
Bwana wewe umeondoka hapa, hamna hata Pampers hata moja, nataka Pampers. Kishindo kwenye Pampers. Lakini leo kliniki nimeambiwa niende na wewe. Mimi bwana siwahi kliniki bwana. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo kadiri siku
Anapinda.
Anakodi mtu nje.
zinavyoenda na mtoto huyu atapata na wenziwe, watataka kusoma, wakalipiwa ada. Si umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Lakini ukifika kuanzia miaka 45, maana kama ni watoto tayari watakuwa wako wengi, lakini tayari ushakwepa mishale mingi, tayari kuna migogoro mingi katika familia, mara wakwe mara nani, mara 45 hapa unaanza kuwaza. Lakini unaweza kuwaza hata kama umeteleza ujanani huko. Nilipata pesa mimi wakati na miaka 20, 25, sio mpaka miaka 45, huna kiwanja, huna nyumba, watoto washakuwa wengi, pengine kukodi unakaa katika familia, unaanza taratibu taratibu kupata sono. Lakini inawezekana ukienda kuanzia 60, miaka 60, Hapa pengine kuna vijana wako washaoa, washaolewa, ndani huko wewe tunaletewa wajukuu wanazogo fujo, na wakati mwingine wajukuu wenyewe hawakusikilizi. Inaongezeka na mambo mambo, usikie kuna wenzio eji moja fulani akafa, fulani kapata stroke, fulani yumo kitandani. Yale pia yanazidi kukufanya nini?
Nyumbani.
Kukuvuruga. Na kama ulikuwa unapokea mshahara, inafika kipindi hicho sasa hata pensheni hupati mshahara, unapata pensheni ndogo tu, na wengine wanategemea pensheni jamii tu kwa wale waliofika miaka 70, au sio? Hakadha. Kwa hiyo family life cycle wakati naturally inamfanya mtu apate hiyo sonona. Na zaidi ndio maana nikasema kuanzia 45 na huko kuendelea inakuwa shughuli nzito kidogo.
Sawa, asante. Kuna fundi mitambo hapo wakati alipooa kama maji ya kunywa alikuwa hanywi humu ndani mpaka akanywe kwake. Wiki iliyopita Mwalimu Hassan, katika ile mada ya sonona kuna maswali nilipata mie pembeni baada ya ile kutokea tatizo.
Ndio.
Swala la urithi.
Ndio.
Watu wengi walikuwa wanauliza maswali hapa, nikamwambia hapana, wiki inayofuata tutaendeleza katika upande mwingine, lakini itaendelea kuwa sonona. Hivi kwenye unaweza kupata urithi wa sonona?
Naam. Na yes.
Unaupataje?
Na tunapozungumza urithi tunazungumza katika aina mbili. Uko urithi ule wa damu, wa kidamu. Kwa sababu maumbile ya mwanadamu haya katika ufanyaji kazi wetu kuna vichocheo vingi, wanasayansi wanavijua, sijui mahormones, sijui majinsi na madude mengine yote haya. Sasa hayo ndio tunayorithishana.
Okay.
Ndio maana wakati mwingine unaweza ukasema mtoto kazaliwa siku 2 siku 3, lakini akilia kapiga miguu, ukasema hizi hasira kazipata wapi huyu mtoto?
Labda ngazi yake.
Umenifahamu vizuri eh? Kwa hiyo na kama utakuwa mja wa hasira sana, naturally wewe utakuwa ni mtu wa sonona. Sababu mtu mwenye hasira hutaka anachokitaka kiwe kile.
Kile
Dunia haendi hivyo.
Kwa vile tunavyosema karisi kwa shangazi yake babu yake ni sawa.
Inawezekana sana. Kwa eneo moja hilo. Eneo la pili, unawezekana mtu asirithi kidamu, akarithi kwa kuona tu. Baba kamshambulia mama, baba wakati mwingine mkali akiingia ndani, baba na mama wapole tu, na mtoto anashuhudia, naye anawezekana katika maisha yale naye akafyonza vitu subconsciously, manake bila kumfundisha fanya hivi, lakini kwa kuona tu anaweza akaona.
anarithi.
Au wakati mwingine kuna ile inaitwa triangulation, baba kakerana na mama, mtoto akaitwa baba yako kafanya hivi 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 hivi, au baba na mama walioachana, mtoto anaweza akajazwa sumu, akajazwa sumu, babako hakupendi, babako hivi, babako hivi. Kwa mtoto yule akaanza na majonzi, akiona wenziwe wana furaha na wazee wao na baba zao, yeye ananywea hivi. Sasa udogoni mtu akianza kunywea, kupoa sana, kutokuwa na furaha kwa muda mrefu toka yuko mdogo, manake hiyo anaweza akaidevelop katika maisha yake yote. Kwa hiyo hizo hali zinatokezea sana. Naam.
Vipi Maalim Hassan, nalo suala la kukosa kizazi linavyoweza kuchangia sonona katika familia? Tuangalie.
Yes, hii inatokezea sana. Manake wanandoa hasa wajisikie kwamba mie sasa, naam, sasa nimo katika ndoa. Manake mwanamme akianza tu mkewe kutunga ujauzito anaweza bure bure sana, ukiwakuta masifu bure bure, akaenda kutengeneza drama, uko toka juzi bwana tafrani tu naagizishiwa machungwa mara mapera, anaonyesha kwamba maskani kwamba I'm a man, eh?
Aenda kuzungumza maskani.
Mi kidume nishafanya kweli huko, wako hivyo.
Ndiyo.
Lakini na wanawake wenzao, wanawake naturally wenzao ni watoto wao. Mwanamke ana proud awe na maua yake tu, watoto wake hivi, na ndio maana hata wakiachika wanakuambia hapana bwana, watoto wangu, watoto tena wanalia kwa ajili ya watoto, kwa sababu ndio part na parcel ya maisha yake yote.
Ndiyo.
Mwanamke popote anapokuwa, akiwa kazini, akiwa nyumbani, she thinks, anafikiria kuhusu watoto wake. Hilo eneo moja. Sasa kuna mambo hapa mawili tofauti. Inawezekana watu wakachelewa kupata kizazi, wakaja kupata kizazi baadaye, lakini kukosa kizazi, mke na mume kama watapeana moyo, mke wangu Rix bana haijakuwa tayari, inshallah ikifika time mambo yatakuwa mazuri, au sio? Na mume wangu, kila mtu hamna anomshuku mwenziwe, wewe ndio mwenye matatizo, wewe una hiyo, utapata sonona. Au mwanamke anahisi kwamba sijapata kizazi, yeye tu ndo anahangaika, anaenda na akaenda kule hospitali anaambiwa wewe huna shida, na mumewe anasema mimi niko sawa. Tunahisi labda kutoa mbegu labda ndo mtu huko vizuri. Wanaume wengi tunafikiria hivyo, lakini kuna shida ya idadi ya mbegu zenyewe, kuna shida ya mbegu kukosa mikia na shida nyingine nyingi sana ambazo wanawake na wanaume wanazo. Sasa kama hivyo ndivyo hali hiyo ikitamalak katika ndoa, Inaweza kupelekea wanandoa huo wakapata sonona. Achana na changamoto vile vile za mawifi na mawakwe, tunataka nani mjukuu, tunataka, nataka chachi, nataka aunt, kana kwamba mtu ana photocopy tu, unaenda una produce tu, lakini mipango ya Mungu. Kwa hiyo yes, ndio hilo nalo lipo.
Unamtafutia mke mwingine
Sasa wengine wanaathirika kabisa, mtafuta mke mwingine, mke mwingine pia hapati mtoto.
hapo,
Kumbe yeye.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hapa nachotaka kusema hapa, inawezekana kukosa kizazi ikaleta sonona katika familia pindipo wanandoa wenyewe kwa wenyewe wakiwa wanashukiana na hawatafuti namna ya kuweza kutatua tatizo lile, au kupata changamoto kutoka kwa wanafamilia gubu inda, lakini wanandoa wenyewe wakiridhiana, wameenda kupima, bwana, huu ndo mtihani umetokezea, tufanye nini? Basi wakubaliane tu, bwana wewe nimekutizama, lakini kizazi hakipo na mimi kipaumbele changu kizazi. Sasa basi watu wazima waingie wamwambie kwamba bwana we, kupata kuzaa na kukosa ni Mwenyezi Mungu tu. Hivi wangapi wanazaa makundi ya watoto lakini wanajuta kuzaa? Wako watoto wanawapiga mapanga wazazi wao, wako watoto ni wanaume wanajinasibisha na masuala ya kike.
wanatupwa.
Unamuona katika mitandao mwanao hivi hivi anavyosema mwenyewe. Kama wewe mwanao uliomzaa unajisikiaje vile? Kama wewe ni baba, tumbo litakuuma na pressure. Wako ambao tayari wengine wako jela tu kila kati hakadha. Kwa hiyo ninachokusudia inaweza sasa tuje katika spiritual therapy, tiba ya kiroho. Unapo wakati mwingine kukosa kizazi, manake that is God plan, na pengine wewe unanusuriwa na mambo mengine. Ukitafuta trend ya wazee wenye stroke, sasa baadhi wengine ni stroke, ni pressure tu za watoto wao. Kuna wazee sasa tumewazika maskini wako mnarehemu kabisa kwa sababu ya pressure tu za watoto wao hakadha. Kwa hiyo swala la kukosa kizazi pasipotumika hekima inaweza ikawafanya watu wakawa na sonona. Ikitumika hekima itakuwa ni mipango Mungu kapanga, na pengine wako watu hawakupata, wanafaliwa tu na watoto wao wakuwalea tu, au sio? Naam.
Umegusia kuhusiana na kukosa kizazi ambayo pia inaingia kwenye, inawezekana ikasababisha mawasiliano mabaya wakati mwingine kwenye familia, lakini ama ambapo baadaye inaleta sonona.
Sonona, yeah.
Hebu tuangalie kwa upana katika familia panapokuwa pana mawasiliano mabaya ama wanandoa. Achia kipande hiki kidogo ulichokizungumza cha kukosa kizazi.
Yes. Yes. Msingi wa taasisi yoyote ni good communication, mawasiliano bora. Ofisini kuko hakuna mawasiliano bora ni shida, ugomvi utakuwa mara kwa mara kazini hapa. Lakini wanandoa nao wawe na effective communications. Kukiwa kuna communication gap au communication barrier, vikwazo vya mawasiliano, taasisi yote haiwezi kwenda. Na familia ni taasisi na ndoa ni taasisi. Sasa na katika kitu kinachouma na kuumiza ni maneno, Sheikh. Bora mtu akupige gumi tu, wewe kunipiga wewe, lakini haya Mungu atanilipia. Lakini maneno yanaganda persistently, yanadumu katika ubongo wa mtu. Yako maneno yanagusa mtu utu wake. We mwanamke gani? Huna hichi, huna hichi. Katika wanawake, wewe mwanamke anayekuambia maneno hayo mumeo kakuchagua kwenu. Sasa kama mumeo anakupa maneno kama hayo, unafikiria wapi utapata faraja nyingine? Au mwanamme gani? Mwanamme suruali, mwanamme ukawe katika wanaume, wewe mwanamme umenielewa vizuri eh?
Hapo
Au kuna maneno ya kiburi.
shaharibu hapo
Yes, kuna maneno mengine ya kiburi tu. Wewe umekuja hapa na masimulizi, umekuja hapa huna chochote, leo umekuja umetuna tu, sisi ndio kutafutia kazi hapa, wewe umekuja nini?
masimulizi.
Nyie kwenu maskini, wewe mnakula vizuri, mnafahamu eh?
Sasa hivi mnakula vizuri
Hayo si maneno ya kuambiza. Au kuna maneno ya kuonesha majuto. Mimi najuta kuwa na wewe bwana. Mimi bwana hata mimi naona ndio tu nakaa kwa wanangu tu hapa. Msemaji anaweza, yes, wengine mimi toka kwingine nimeambiwa si nyota yangu wewe si nyota yangu, mimi nimelazimishwa tu.
au umenitia nuksi kuwa na wewe. Haya.
Sasa maneno kama hayo, halafu
Mtihani.
Yanaumiza.
eti upate pendo lililo zuri, never ever utapata.
Mawe.
Pati abadan.
Lakini kuna maneno ya ufedhuli. Shekhe, kuna wanandoa wafedhuli. Sometimes hata ukionana nao watu huku makazini wapi hivyo wanavyojibu, unasema hii, huyu kwenye ndoa anaishi vipi huyu? Yaani kama ule mdomo ushaka style ya kibanio ule. Unajua kibanio eh? Yaani naturally ukiona mdomo tu unajua huyu mjuba. Na ukianza ujuba nyumbani utamtolea ujuba kila mtu bila kumheshimu. Sasa hatari zaidi uwe kiongozi afu uwe mjuba ni hatari. Sasa ujeuri katika ndoa nao ni unafanya nini? Wewe umeniona nafanya nini?
Wewe ndio tuseme huoni hapa. Umeelewa vizuri eh? Sasa haya yote mtu akikaa akifikiria yanaweza kumpa sonona, na zaidi yakiwa ya kila siku na hayaondoki. Lakini hapo hapo kwenye mawasiliano kuna watu dominant katika ndoa. Dominant manake Mrs. Right au Mr. Right, anachosema yeye ndicho hicho hicho, yani yeye hakosei huyo.
Ndio hicho hicho.
Sasa katika ndoa, wewe ndoa gani? Maisha ya familia, wewe hukosei. Ukikosea unasema basi samahani, simple tu, nimekosea hili, story inamalizika. Lakini kuna mawasiliano mengine ya maapizo. Umeelewa vizuri eh? Mwenyezi Mungu atakulipa hapa hapa duniani. Yani eti yeye ndo mumewe, anategemea yale, anategemea haya, akiwa hakufanikiwa maisha
Hutofanikiwa maisha yako.
Nalala kitanda kimoja.
yake, Mungu akujalie wewe kwa uliotokezea wewe upate ajali. Au mtu anakuja, nimeumia kidogo, nataka mkono ukatike sasa. Sasa si sonona hizo. Hatuwezi kuwa na familia bora kama hatukuimarisha mfumo wetu wa mawasiliano. Na siri kubwa katika mawasiliano yetu haya ya ndoa, manake ifike wakati watu wakubali sometime ku lose, wawe accommodator, ukubali kupoteza. Si kila vita unahitaji wewe kuwa mshindi, shekhe. Vita vingine unakimbia tu, sio ukanusuru maisha yako, unyenyamaza kimya. Na wakati mwingine mawasiliano mengine mabaya, yani mtu kila akikaa anakumbusha matukio aliyopita nyuma. Kwani mimi mara ngapi nishaona kwenye message yako? Lini umeona kile kipindi ambacho nimemzaa Hamrani?
Ya.
Hamrani sasa hivi ana mke.
Anakwenda.
Hamrani sio anakwenda, ana mke wewe.
Ana mkewe.
Umeelewa vizuri?
Kwa hiyo
Kwa hiyo
Ndiyo.
inaonekana sonona na afya ya akili, tatizo la afya ya akili lina baba mmoja mama mmoja au?
Sonona ni changamoto ya afya ya akili brother. Kwa sababu hata hayo, yes, hata wataalamu wa psychiatry, hata hayo mabipolar, hata hayo maborderline, hata hayo maschizophrenia ambayo ni matatizo asili yake ni huku, yanapevuka tu kwa kila stage unaingia katika matatizo mbali mbali.
Lugha tu.
Mnaelewa vizuri eh? Yes.
Sawa Maalim, tumewahi kuzungumzia wivu na gubu. Sasa tuangalie hapa, na unaweza kuwafanya wanandoa wawe na sonona.
Yes. Kwa sababu ukiwa na gubu, maana yake wewe mwenyewe unaonesha kwamba uko insecure, ni mtu ambaye huna amani. Na ukiwa huna amani ndani ya nafsi yako, hutomwamini mtu yoyote. Sasa na moja miongoni mwa sifa za mtu mwenye gubu na wivu uliopindukia ni over suspicious, kumtuhumu mtu kupindukia, hata hana uhakika. Usharudi kwa wanawake zako, usharudi kwa wanaume zako, muhuni mkubwa, Mungu atakujalia utapata maradhi huko, utafanya hivi. Sasa yale mtu akiyasikia yanamuumiza. Au mtu nitakuacha tu, nitakuacha tu, mimi siwezi kukaa na muhuni.
Ipo siku
Umeona dalili gani ya uhuni? Maana haiwezekani. Umeenda kazini hunukii, umerudi hapa unanukia. Jamani, siku hizi kuna vitu kibao. Unaweza pengine umeenda dukani tu, nataka perfume hii, ukajigaa si nzuri basi.
Kajaribu.
Umeelewa vizuri eh?
au muda mrefu umekaa kazini unatoka ukasema na wewe mtu.
Yes, hakadha. Umeelewa vizuri eh? Kwa lugha nyepesi inakufanya mtu unakuwa unatumia ile theory unasema negativism theory. Negativism manake wewe unatizama vitu negative, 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 manake vitu kinyume, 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 kinyume. Na ndo mtu mwenye gubu. Hilo moja. Lakini mtu mwenye gubu anakuwa sensitive. Jambo dogo tunasema ana hypersensitive personality disorder. Tatizo dogo unalifanya linakuwa kubwa.
Bibi yangu anaziita nongwa.
Nongwa. Lakini ukiwa na gubu, hilo neno ulotumia very excellent, ni zuri, watu wenye gubu.
Nongwa.
Sasa hayo yote yanaweza yakamfanya mtu sono, kwa sababu ukiwa na gubu unakuwa huna kheri, huna jema. Humu ndani nakuja hata sasa hivi hakujapikwa, basi mama atajitahidi siku ya pili atapika mapema. Anakiwa chakula kishapikwa mapema, chakula chenye kibaridi hichi, chakula kiwe kimoto kimoto. Aka, sasa kimepikwa mapema, kwa nini kiwe kimoto na kimepikwa mapema?
Vipi? Hana jema, kila unalomfanyia silo.
Umenunua hot pot, umeelewa? Wako vile vile na wanawake nao unataka chukufanyia jema. Kwa hiyo mtu badala ya kuwa familia ni taasisi ya kumletea utulivu, inakuwa familia ni taasisi yenye maudhi, migogoro na majuto na chuki na uhasama.
Ndio unamaliza huko huko kuja hapa unalala.
Yes.
Hatimaye sonona.
So, as a result, au wazungu wanasema eventually, Sheikh Salum, au ultimately, hatimaye unaingia kwenye sono. Kwa nini? Kwa sababu hizo hali zote zitakuumiza, utafikiri, utakosa majibu. Ukitizama watoto hakuna mashughulikia, au yako mashughulikiaji lakini baba hana muda na wewe, au mama mjeuri, unakaa na kuwaza na kuwaza, hatimaye unapata Sonona. Kwa hiyo familia almost ina play part katika hilo.
Tuangalie na kiburi hapo hapo.
Yes.
Maana umeanza na wivu, tuangalie na kiburi kidogo.
Yes. Sasa kiburi ndo kinaumiza zaidi. Kiburi ndo kinaumiza zaidi. Na mwanamke, naanza na mwanamke.
Nani mwenye kiburi anakuwa?
Baina ya mwanamke na mwanamke. Kiburi ni malezi na makuzi ya mtu tu, eh? Si, wako wanawake wana kiburi, wako wanaume wana kiburi zaidi. Umeelewa vizuri, eh?
Ndio.
Lakini tabia ya kiburi akiwa nayo mwanamke, ubaya wake lazima atakosa utiifu. Narejea tena, mwanamke akiwa na kiburi atakosa utiifu, kwa sababu ukiwa na kiburi utakuwa mshindani kwa mume.
Sawa sawa.
Ukiwa na kiburi utakuwa mshindani kwa familia. Wana kikao meola sendi. Sendi kwenye kikao asinishughulishe mi.
Sishughulishe kila siku kikao.
Basi daasha twende vikao twende sendi, basi nishughulishe mi. Kikao chenye kila siku michango michango sendi.
Kwani mwanamume hawezi kukosa utiifu akiwa na kiburi?
Kuna vitu viwili. Mwanamke yeye kipaumbele chake kila siku nasema, unawezekana wewe si mtiifu kwake. Kwa sababu ukisema utiifu maana ni kumsikiliza. Mwanamke anaweza kumwambia mume wangu sasa hivi usitoke, lakini pengine unatoka kwenda kutafuta maisha, michongo yako ya fedha.
Ndio.
Kwa hiyo huyo watoto watakula nini? Nisharizika, mchele huu huu tutautumia mwezi mzima. Mwanamume lazima uende, hutotii kwa hilo utatoka.
Ndio.
Au sio? Kwa sababu ya kwenda uje. Lakini mwanamume akwambia sitaki uende harusini, usiende. Umeelewa vizuri, eh? Lakini kinyume chake, sio tu mwanamke akiwa na kiburi atakuwa si mtiifu, lakini na mwanamume mwenye kiburi athari zake anakosa hisia, na mwanamke anatakiwa muda inafika wakati ana bure bure tu apate, asikilizwe, abembelezwe. Mwenye kiburi utasema atakutazama hivi hivi, ushaanza maneno yako, kwa heri, huyo katoka, hana hata muda wa lakini ukiwa na kiburi huwezi kupenda. Ukiwa na kiburi huwezi kumlinda mwanamke. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, mwanamke anaweza akakosa emotionally security, usalama wa kihisia kutoka kwa mwanamke. Kwa hiyo kiburi hasa si miongoni mwa akhlaki iliyokuwa nzuri. Na ukiwa na kiburi, wakati mwingine ubaya wake hasa mwanamume akimfanyia mwanamke, mwanamke lazima hatoboi, lazima mwanamke atapata stress.
Sawa, tuende kwenye ujumbe sasa. Naamini kwa hatua ya mwanzo wasikilizaji wamepata na uelewa kidogo, na kuanzia nafikiri leo ama sasa hivi huko ndoa familia zitatulia vizuri na watu kuondosha hayo makero, viburi, jeuri, wivu na vinginevyo vinginevyo. Asante sana. Anasema salamu alaikum Mwalimu Hassan, je, hakuna uwezekano wa wanafunzi kupata sonona? By Hatham Salum kutoka kule Mwera. Kipindi kizuri sana, Allah akubariki.
Tumsaidie, inawezekana.
Naam.
Na mimi professionally tena sijui kwa nini na proud ya sana kuitwa mwalimu kuliko kitu kingine chochote. Yaani wakati tuko shule wako watoto wenye sonona, wako watoto walifanywa udhalilishaji, eh? Wako watoto ambao kihisia tu wanatolewa ukali na wazazi wao bila ya utaratibu maalum, wako watoto wanatelekezwa. Umeelewa vizuri, eh? Yote hayo wakati mwingine yanapelekea watoto wanafunzi kuwa na sonona. Wakati mwingine wale watu vyuo wanaweza kupata sonona, eh? Pesa hazikuingia za nini, uwezo nyumbani mdogo, walimu wana demand sexual corruptions, wale wanawake, rushwa za ngono, baadhi zote hizo zinaweza zikampelekea mtu akapata sonona.
Utelekezaji wa watoto linavyoweza kuchangia sonona kwa watoto na mama.
Naam. Kutelekeza watoto inaweza ikaleta sonona na katika hali mbalimbali. Ukisema kutelekeza, maana yake watoto hao huwapitii kwa huduma. Kutelekeza maana yake watoto hao wanakosa ile emotional attachment, maana yake ule muunganiko wa kihisia na wazazi. Na kama haya yatatokezea familia hiyo itaita family dysfunctions. Ni familia ambayo haifanyi lolote, haina furaha, haina upendo, haina huruma. Kwa hiyo hii inaleta sonona kwa mama kwanza. Jamani, ustawi wa jamii, mama wanaokuja pale na kusikitika na rundo la watoto, kama mkurugenzi, manake wakati mwingine nahuzunika mno na unaweza ukatamani hata kulia. Na wako kina mama wanaachua watoto walemavu, hawasimami, baba anaingia mitini, watoto zaidi ya mmoja. Na hapa nitoe wito kwa jamii, watu wenye shida wako wengi katika jamii. Jamani, njoni katika wizara yetu ya maendeleo ya jamii, hasa kupitia ile idara yetu ya ustawi wa jamii, oneni bwana, hichi wasaidiwe watu wenye mazingira magumu, si mchezo. Lakini na watoto nao, kama Watapata maneno kutoka kwa mama yao. Baba yenu kaniachia, baba yenu kaoa mke wa pili, hatusaidii, hafanyi hivi. Watoto wale toka wako wadogo wanatengeneza chuki kwa baba, na wakitengeneza chuki manake ndo pale baadaye wakija kuambiwa maneno mabaya, baba yenu mwanga, wataamini huyu mwanga, kwa sababu kaanza kutuonesha wanga wake toka tuko wadogo.
Kwa baba.
Na chunguzeni, chunguzeni, ukimkuta mtu ambaye anakomalia, mie mama yangu mwanga, baba yangu mwanga, wallahi alazim, asilimia kubwa sio waliowalea.
Sawa sawa.
Aidha alilelewa mbali, akawa anawasikia watu wasompenda mzazi wake, kwa mentality ile anaichukua. Mtu alolelewa na mama yake na babake toka yuko mdogo kwa mapenzi hathubutu, na wote wanamuita hivyo mzee wao, watakuwa ni maadui nambari moja. Lakini haya tunafanya, tunatelekeza. Hata inafika wakati watu wengine wanalalamika, babake ana watoto watatu yule bwana hawamshughulikii baba yao, analaza hospitali. Lakini sisemi hivi watu wafanye, lakini ukirefer back historia unaweza ukagundua pengine baba huyu kaanza kuwatelekeza watoto toka wako wadogo.
Wadogo.
Kwa hiyo na wanalelewa na mama peke yao, na mama kishawajaza sumu wakati mwingine. Kwa hiyo hali hii yote inaweza ikachangia sonono kwa watoto, inaweza ikachangia sonona na kusudia hata kwa au wakati mwingine mtoto ukimwachia mzigo mama yake leo umetelekeza, mama anahangaika watoto peke yao, kuna 90% ya watoto hawa kufanyiwa udhalilishaji, either sexual abuse wa kimwili, physical abuse, sexual abuse wa kingono, physical wa mwili and emotional wa kihisia.
Kingono.
Sasa mtoto kama huyu anaweza akatengenezwa sonono maisha yake yote.
Sawa, kwenye jamii huku tunaishi, tuna jamaa, tuna ndugu, tuna marafiki na majirani. Hawa wanaweza kawa sababu ya ndoa yetu ama familia yetu ikawa na sonona.
Naam.
Vipi?
Ndugu, jamaa na marafiki wana play big role wakati mwingine kuleta sonono.
Hawa
Kwa mfano ndugu wenye masimango, kaka yetu, na hasa wanawake. Jamani, wanawake wanapata tabu kwenye ndoa huko, kwenye ukwe sijui na wifi wifi huko.
sana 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 sana.
Hey. Kaka yetu, yes, kaka yetu alikuweko nini kamfanya ndo alomfilisi yeye, alomfanyia hichi alo, pengine kaka yake hata hizo pesa hatoi humu ndani.
Tuwape pole. Kamfunika, dawa, kamfagia, hatoi pesa siku hizi kaka tangu kamuoa biasha.
Sasa mwanamke hii inaweza ikamvuruga, eh? Yes.
Mm.
Ndugu jamaa na marafiki wakati mwingine ni fitina,
Hapo sasa. Kweli.
Mm.
kutengeneza fitina hapa, mama wifi kaja yes, sio wote baadhi, na hasa wasikilizaji wetu hawana mchezo tabia hiyo,
Sio wote jamani, baadhi kabisa
Ah, ah, hawana.
hawana tabia. Sheikh Salum wanazo tabia hiyo.
Hili ni darasa hiyo, kwa hiyo hawana.
kabisa hawana darasa kabisa.
Kwa hiyo wakati mwingine fitna pia zinaweza zikampelekea mtu sonono. Lakini chengine watu wa familia, katika kitu tunachofeli sasa, hichi nakizungumza kila siku na wengine hawapendi, familia kuachiwa wanawake waongoze katika maamuzi ya juu na mustakbali mzima wa familia. Na wanaume tumekaa chonjo hivi, ndo ashakaa na dada zake mke wangu. Hakuna, kwa sababu maamuzi mengi ya kina mama yatatawaliwa na either biasness, upendeleo, au na hisia kali, na sio wote. Tumeelewa vizuri eh?
Ndio.
Nafanyeni utafiti kuanzia leo, wiki ijayo mtaniambia. Mtu mama anayeongoza familia peke yake na pengine mumewe amekufa, lakini watoto wake wote, sisi msikilizaji wetu mkubwa hapa, mama yetu, kitu kikubwa utakuja kusikia mama yenu yule hivi, watoto wangu staki, wanatuona si hatuna uwezo, tutafanya wenyewe hili jambo ndani. Lakini akiweko baba smart hakubali, anasema hapana, lazima nikamwite huyu na huyu na huyu na huyu. Na hii wanaume tumeitengeneza wenyewe. Unategemea nini kutelekeza familia, kutoijali familia? Mama akawa anajituma, ana rundo la watoto, halafu eti watoto waje kusikiliza wewe? No, never. Sasa ili hali hiyo isitokezee, lazima wanaume tujistate, tuhakikishe tuna play role zetu, majukumu yetu vizuri katika familia. Hapo ndipo tutapata nguvu ya maamuzi katika familia. Tukikaa nyuma, nguvu watazichukua kina mama, na kina mama wanatawaliwa kila siku nasema, na ni maumbile yao, hisia zaidi. Kwa hiyo kitendo cha familia, baadhi yetu ziko familia imara tu na zinaongozwa na wanawake mashujaa tu, lakini kama ikiwa mipango yetu yote tunawaachia kina mama, wanachoka, wanawapenda watoto wao, ndipo tutakapoanza kufeli katika kuleta stability, uimara wa hisia za watoto wenyewe, uimara wa kuhimili changamoto mbalimbali za familia. Zinaleta sonona pia zote hizo.
Aha. Maalim Hassan, kabla ya kuangalia athari na njia za kuondosha sonona, hebu tuangalie katika suala la uwalisaji.
Nalo linaweza likachangia kuleta sonona katika familia.
Yes, kualisa manake ni kulea mgonjwa au mnasemaje?
Kualisa. Kuuguza.
Kuuguza, absolute. Yeah, yes. Hey. Unaweza wakati mwingine ukamkuta mtu anamuuguza mzazi wake ama mumewe ama mkewe au ndugu yake, ukakuta yeye kakonda.
au ndugu yake.
Sio, umeelewa vizuri eh? Kakonda mara wapi, nampeleka Muhimbili, nampeleka wapi, nampeleka wapi. Manake wakati mwingine unahisi mpaka yeye anapata maradhi. Unajua kuna waalisaji wengine wanakufa wao, wagonjwa wanakuwa wazima kwa maumivu tu.
Kweli.
Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo kualisa wakati mwingine kunaweza kumpelekea mtu sonona. Sasa hapa tupate mafunzo katika familia. Familia lazima zi invest, ziekeze na kuwekeza, na zaidi kuwekeza kwenye eneo la mapenzi na kusaidiana. Kuwekeza katika familia si lazima kuwa unatoa mapesa tu. Unajua kuna watu katika familia hawana hata shilingi 10, lakini likitokezea yupo, basi hospitali nitaenda lala mie, basi hili nitashughulikia mie.
Mapenzi.
Hana hata shilingi 10 huyo, lakini yuko very active. Ndivyo watu wa familia wanavyotakiwa wawe sasa. Na hili narejea wanaume, hasa sisi ambao tunaoa na kuzaa makundi matumbo mengi, ni jukumu letu vile vile kutengeneza mapenzi ya familia zote zetu mbili. Unamwambia hasa, nyinyi wanangu, huyu mwanangu, huyu mke wangu, tafadhalini muungane. Na baba ujitahidi, kama watazozana kina mama wao, sio watu. Hii itakuja kuleta, itakapotokezea tatizo la mualisa, basi watu basi nitaenda na mimi hospitali. Ah, jamani, hem tukutane. Huyu dada anataka apeleke Muhimbili. Sasa tuone tunasaidiana vipi. Basi au hata kama kutakuwa kuna mfuko kwa familia, basi mambo yatakuwa vizuri. Lakini familia nazo zina mapande mapande. Kuna package kubwa mbele itabidi tuitengeneze,
Wanasema
familia imara. Kipindi hichi hichi tutakuja kutengeneza mbele.
watoto wako wa nyumba hiyo huko mwisho huko huko nsiwaone huko
Unaona mambo. Kwa hiyo conclusively, kwa kumalizia hapa, kualisa mgonjwa, hasa unamwalisa mgonjwa huna pesa, unamwalisa mgonjwa mkali, maana kuna wagonjwa wengine wakali shekhe.
muda mrefu
Unamualisa mgonjwa anokata tamaa, unamualisa mgonjwa mkaidi kula dawa, unamualisa mgonjwa pengine mzee wako kila anaona wewe ndio kama hutaki kumpeleka, nakwambia jamani, mpelekeni India.
au muda mrefu na kuwa miaka 8 10 mgonjwa yuko kitandani.
Yes, mpelekeni India baba, hatuna uwezo, hamtaki tu. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo yote haya yanaweza kupelekea shida katika
Kabla kwenda kuangalia hizi njia, tuangalie na swala la uchumi wakati mwingine.
Ndio.
Wapo watu hali za kiuchumi zilikuwa nzuri, lakini bahati mbaya wanaporomoka.
Ndio.
Na niseme hili waniwie radhi, unaweza wakati mwingine mtu maarufu tunamjua, msanii, kiongozi, halafu ghafla hivi tunamkuta barabarani kiatu kimoja kijani, kimoja manjano.
Ndio.
Sicheki wale ndio mwingine anatokezea haya.
Kweli, na hii inategemea maisha, lifestyle uliyoizoea wewe huko. Kama ulizoea viwanja, ulizoea starehe, ulizoea vitu mbalimbali,
Wake wanne, wanawake 7.
manake unatengeneza kitu katika ubongo wako ambacho kitu hicho kikikosekana kinakuwa gap na kinaathiri hisia zako, kinaathiri akili yako, kinaathiri mwili wako, taathirika tu.
Sawa sawa.
Umeelewa vizuri? Kwa mfano labda wewe umezoea maisha mazuri na ulikuwa una uchumi mzuri, umezoea starehe, umezoea anasa, na wengine kuwajejea wenzio waliokuwa hawana kitu. Sasa ukianza kushuka ukiwa chini ya walio chini, wale ambao walikuwa wanawajejea wanakuona sasa, na wewe pengine mwenyewe huko tayari kukop ile hali halisi kwamba kujikubali sasa, acceptability, kwamba mimi nimeanguka sasa.
Unalazimisha kwa jiokote.
Sio, tuelewa vizuri? Hii inawezekana sana mtu akapata sonona, kwa sababu sonona, eneo moja linalopelekea sonona ni uchumi, na uchumi ukianguka unaweza sasa, inategemea baada ya kuanguka uchumi wako umepata counseling, baada ya kuanguka uchumi wako umepata ushauri wa kibiashara kama mfanya biashara, na je wewe mwenyewe umelipokea vipi lile? Ukiwa hujalipokea ndio utaumia na kupata sonona, lakini unaweza ukapata sonona ukapata tiba ya ushauri, ama mtu tu akaja kupa ushauri wa kawaida tu, hata si wa kisaikolojia, na ukakubali na ile hali, basi ukakava vizuri tu. Yote inawezekana sana.
Aha, tuangalie sasa athari za sonona kwa wanandoa na familia.
Asante sana. Wanandoa watakapokuwa na sonona inapelekea kuna kitu kinaitwa withdrawal. Withdrawal, kujiengua, kutoshirikiana kwa pamoja. Inawezekana mmoja ana jambo Akahitaji msaada kwa mwenzio asipate msaada mwingine, kwa kuhisi kwamba we mwenyewe mimi na hivi hunisaidii kitu fulani, we mwenyewe umenifanyia kitu fulani. Kwa hiyo na kama wanandoa watakuwa wanafanya withdrawal, kujiengua, hawatopata umoja na mashirikiano katika ndo. Sasa je, wewe una mwenzio kwenye ndoa, hamna umoja, hamna mashirikiano, ni nani mwingine unategemea kupata ushirikiano wa kindani kama si mwanandoa mwenzio?
Na humwambii kama una tatizo, humwambii.
Yes, humwambii kwa sababu tayari, kwa sababu withdrawal inaambatana na nongwa, inaambatana na kununa ovyo, inaambatana na kusema maneno ya chini chini bila kumwambia mwenyewe, na ndio withdrawal. Lakini athari nyingine ni kukosa huruma, ama tunaita empathy pia. Mtu mwenye sonona almost anaona watu hawampendi tu, kwa hiyo hata akikwambia chochote mwenzio unaona kwamba yeye ndio ana mchango mkubwa na mwenzio naye mwisho atachoka. Kwa hiyo hiyo ndoa itakosa ile compatibility, hamtoshabihiana, hamtoendana. Lakini wanandoa wakipata sonona wana lack of emotional intelligence, au lugha nyepesi tolerance, uvumilivu. Kwa sababu katika ndoa mna mambo mengi sana. Kuna siku mtakerana tu, utaenda ukirudi ashakwisha. Lakini kama una sonona utakuwa unaweka benki, Kila linalotokezea
Unabeba. Una store.
Unaweka
una store, una store, una store. Ndo pale mtu wakati mwingine kuja kudai talaka hadharani, matusi na kutoa aibu za mwenziwe. Lakini unapokuwa wanandoa wanasonona, inapelekea defamation, kuchafuana.
Sawa sawa.
Ana nini? Kwani mimi ananifanyia nini? Mwanamke, mwanamke, mwanamke gani? Ana hichi, ana hichi, ana na huyu, ana hichi. Kwa hiyo mnatulena. Na hakuna kitu kibaya miongoni mwa vitu vinavyoharibu upendo kwa wanandoa kama si swala la kutoleana aibu.
Hamumjui tu yule, mimi ndo nilokaa naye. Sawa.
Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Manake ndoa ili ni kama vazi, kila mtu anapaswa amsitiri, lakini mkiingia kwenye sonona mnaweza lakini sonona inapelekea talaka.
mwenziwe
Sonona hii ina play big part kupelekea watu kuachana. Kwa nini? Kwa sababu mtu unahisi kwamba mimi sina cha kupoteza kwa mtu huyu, mimi sina ninachoambulia kwa huyu, badala ya maudhi. Mtaachana. Na mkiachana haishii kuachana nyie, mtaachana kwa chuki. Katika watu wanaoachana kwa chuki ni watu wanaoachana katika mfumo wa kuwa na sonona na msongo mkubwa wa mawazo. Ndio maana wengine wanasema mtoto wangu sitaki umuone mimi, wallahi ukija mwanangu nakuchoma kisu mie, hakadha
Wapo watu wanaachana kwa furaha. Wapo watu
na kamzaa mwenyewe.
na kamza Wako watu, hakuna watu kuachana kwa furaha, lakini at least mnaachana si kwa uadui, mnaachana kwa sababu tayari mshachokana.
wanaachana kwa furaha. Wapo watu wanaachana kwa furaha. Sawa sawa.
Kwani kuachana ndo anza watu waachane zama hizi?
Sawa, tuangalie njia zipi sasa za kuondosha sonona kwa wanandoa ama kwenye familia.
Yes, katika familia kwanza, wanafamilia tuwe na tabia ya kusameheana.
Je.
Kosa amelifanya mwenzio, usichange change. Ukiweka benki kuna siku deposit hiyo itajaa. Lazima tuwe tunasameheana, hata kama kosa litatokezea recursively, litajirejea hilo kwa hilo kwa hilo. Ni kusameheana tu, kwa sababu huyu ni mwenzio. Kadiri na watu hatujui nafsi hizi wakati mwingine zina tabia ya kujisuta. Ukimsamehe mwenzio, umemsamehe, umemsamehe, unaambatanisha na dua. Si kumsamehe mtu bure tu, unaambatanisha na dua, kwa sababu masuala ya kindoa haya hata mfungamano wake umefungamana na sheria za kidini, kama ni Mkristo, kama ni Muislamu, manake unamweka Mungu mahari, sijui wali, sijui nani nani, umeelewa vizuri eh? Na aya zinasoma pale kwa sio Waislamu na Wakristo Biblia. Manake swala hili mnakabidhiwa kwa Mungu, hata changamoto zikitokezea mrudi tena kwa yule yule Mungu. Ya Rabbi, tupe wepesi kwenye ndoa yetu. Ya Rabbi, nipe uvumilivu kwenye ndoa yangu. Ya Rabbi, ukisali ukiomba, lakini akija Mungu ndio anamuonyesha huyo Mungu.
Kuna mtu ana swali anaomba mumewe amwache.
Inategemea sasa hiyo zote ukimwona ikifika stage ya level hiyo, kwa sababu mtu ambaye anakumbana na
Maudhi, kashachoka na maudhi.
Hataki kutoa talaka huyu.
changamoto na mcha Mungu hatasema hivyo, ya Rabbi nipe utulivu. Na wengine wanaomba dua ya kijanja, Mwenyezi Mungu, kama ndoa hii ina kheri niyabakishe, kama haina nitoe.
Kama haina kheri, kama haina kheri na mimi
Hebu irejee tena hii. Hii dua ya kijanja.
Yani hiyo ya kijanja, Mwenyezi Mungu, ili jambo lina kheri na mie
ya kijanja.
Niweke.
nibakishe na bwana huyu mpaka tuzikane, haina kheri na mie.
Niondoshe.
Manake unamuomba Mungu kwa lugha rasmi ni hapo. Humuombe Mungu kwa lugha ya kihuni.
Sasa huyu anaomba aondoke.
Lugha ya kihuni sasa. Lazima uweke, utumie ile level of formality, ile ule urasmi. Kwa hiyo eneo moja. Eneo la pili, wanandoa hatupasi kuwa very negative katika mambo yetu. Lazima tuwe positivity.
Mambo yetu positive. Si kila jambo la mwenzio akianza kusema unamfikiria vibaya. Unajua mtu ukianza kuchukiana anachosema hata kizuri wewe utaona kibaya.
Ndio kibaya.
Unajiandaa nimpinge vipi huyu? Sasa hapo vile vile hauwezi kutengeneza ndoa iliyo imara. Lakini njia nyingine, lazima tujue kuingia kwenye ndoa ni kukabiliana na matatizo zaidi. Aliniambia shekhe wangu Sheikh Omar Abedi wa msikiti Shurba, wakati ananiozesha alinitoa show siku hiyo kwa kweli.
Akaona lo.
Hakunitoa show yake kusema kitu kibaya, alifanya kitu kizuri na kinanisaidia mpaka leo.
Ndio.
Mwenyewe nimeenda nishaoa vizuri, shakabidhiwa mzigo, kasema huko mambo sasa safi, sasa bulbul. Lakini akanambia, shekhe, tunakukabidhisha mke huyu. Ujue kuoa ni kukabiliana na matatizo zaidi.
Kaona lo.
Akasema, shehe, mbona nitisha? Akaanza kufafanua huduma, changamoto za wanawake na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hii naitumia filosofi hii hata kwa wanandoa wenzangu.
Kwa inakuwa la kwako hilo.
Jamani, kuoa ni kukabiliana na matatizo zaidi. Hebu wewe jifikirie, wakati uko katika familia, dada zako wangapi umegombana nao, mama yako mshakwazana mara ngapi, mjomba wako na pengine wanakaa mbali au seuze mtu, mnalala pamoja, mnaamka pamoja, mmelelewa tofauti, lazima mtakwazana.
Mnahudumiana pamoja.
Yes. Kwa hiyo hilo jambo jingine. Lakini jingine, lazima ndoa zetu tufanye marriage modification. Ndoa hizi zinatakiwa kwenda garage. Kadri mnavyoenda, tusiishi kwa mazoea. Lazima wakati mwingine tupate post marriage counseling.
Zibadilishwe angalau baadhi ya vipuri.
Yes. Mimi naruhusu sana watu hawa baadhi wanaokuja, mkiona tu hamkai vizuri, tukipata wasa mnaweza mkakutana ustawi, tukarekebishana vizuri tu, tukaelekeza changamoto zile. Kwetu sisi ni fursa, ni sehemu ya kazi yetu. Tutakuelekeza namna gani ya kuweza. Lakini mwisho, si kwa umuhimu, lazima tufahamu jukumu la kuzisaidia sonono za wenye ndoa wakati mwingine hazitaweza kutatuliwa na wanandoa tu. Tuna jukumu, taasisi za dini zikubali kabisa kuanzisha taasisi, watu maalum hata katika misikiti, kuona namna gani wakipata changamoto waweke watu maalum wenye hekima kutatua tatizo hilo. Hata katika shehia zetu, masheha wetu waone namna gani wana baraza la wazee pale kutatua migogoro. Tena wazee wanaojielewa, sio wazee wanaenda kutoa aibu baada ya kusikia siri za watu. Lakini si hayo tu, hata familia linapotokezea tatizo wakutane pamoja na walisolve tatizo lile. Tusiwe na watu nongwa bwana kama nini, hebu tuache na sote kwa kubaliana tuache. Kasalu kishasema no, mmoja lazima aseme hapana. Hivi ndio tunatengeneza jamani. Si tumeelewana vizuri eh?
Ndio.
Kwa lugha nyepesi, ndoa ni taasisi inahitaji ulinzi, na walinzi wa ndoa zile manake ni wazee. Naam.
Naam.
Anasema ndoa zakiwa ziende service kama gari.
Yes.
Sawa.
Kwa ujumla tuangalie Mwalimu Hassan, mtu akikabiliana na sonona achukue hatua gani?
Hapo tulipofikia juzi eh? Yes, hichi ni kiporo ambacho tumeacha sasa. Jamani, tuunganishe sasa darasa la juzi na darasa la leo. Darasa la juzi tulisema sonona kwa upana, watu ukipata unajitenga, wengine unataka kujiua, wengine unakuwa unakata matumaini, unapoteza thamani yako, kila mtu unamuona adui. Dalili tulizitaja nyingi.
Na Mwalimu Hassan, ngoja kabla ya kuendelea pale, unakuwa unajijua wakati unasonona, unaweza kujitafakari au kujielewa kwamba
Naam.
Mimi ninasonona.
mimi ninasonona, ingawa tayari tu elimu ishatolewa.
Yes. Hapana. Unaweza ukajijua tu mimi nina shida, nina matatizo. Lile tatizo lako ulilonalo, mimi bwana nimeachwa, ndo title yako. Lakini unaweza kama hujapata elimu usiwe na.
Usielewe.
Mimi baada ya kumaliza kipindi kile cha juzi nilipigiwa simu nyingi mno. Maalim, kwa hivi nilivyo ndo sonona tu hii. Sio ndo dalili zote ulizosema nazo.
Ndio.
Kuna mmoja nilipigia simu mimi akaniuliza sonona nikanunue dawa gani mimi?
Sasa dawa tiba ndo hii tunayo kwanza. Eneo la mwanzo tunasema ile CBT, Cognitive Behavioral Therapy, tiba ya kubadilisha mawazo mgando ya mtu. Cognitive manake ni akili. Akili yako inakwambia mie sina thamani, mie si bora, nishaacha kazi hii nitapata kazi gani, mume huyu sipate mume mwingine. Anayekusaidia atakutengeneza kukubadilisha akili yako. Hilo ni swali la kawaida, na anaweza akatokezea mtu mzuri zaidi ya yule, thamani ya biashara yako inaweza ikakua zaidi, alimradi mawazo uliokuwa nayo uwabadilishe from negative to positive.
Sawa.
Tunaita CBT. Ya pili Na CBT anaweza kafanya mtu yoyote. Akifanya mwanasaikolojia atafanya kitaalamu zaidi, lakini hata wewe unaweza kumbadilisha mwanao, mwanangu usiwe hivi, usiwe na fikra hizo, ukamsaidia. Hiyo ni ushauri wa kawaida tu pia. Lakini ya pili, counseling. Sasa counseling unaenda kwa mtaalamu, na kazi ya mshauri nasaha, kazi yake si kukushauri wewe ufanye nini. Kazi yake ni kukutizama wewe unataka nini. Mimi kwa shida hii, mimi naomba niachwe mie na nini. Haya, unahisi ukiachwa kuna faida gani za kuachwa? Maana nitakuwa najisikia huru. Haya, hasara yake nitapata tabu, watoto watapata tabu, na mimi mume wangu nampenda. Sasa unahisi ipi? Mwenyewe anaenda. Wewe unachokifanya ni kumuongoza njia ipi iliyo sahihi, na hafanyi mtu yoyote, ni mtaalamu. Lakini nyingine tunasema life, tunasema ile family life modification au lifestyle modification, ni kubadilisha mfumo wetu wa maisha. Ukijiona una huzuni kali, tufanye mazoezi,
Sawa sawa.
tunywe maji sana, tutembee sana. Unahisi mimi niko tafrani, nenda shamba, nenda bara, nenda wapi, usilewe. Kulewa ndo unasababishia matatizo zaidi.
Mwingine anakuambia ndio unapunguza mawazo.
Lifestyle yeah, vaa vizuri zaidi, kwa sababu ukilewa wakati unakunywa pale utajihisi uko comfortable. Ikitoka pombe unakuja msongo kuliko ule. Kwa lifestyle tu ibadi.
Umesema avae vizuri watu, siku hizi naona fulani anapendeza, siku hizi anazidi kupendeza.
Sasa yes, kwa sababu ukiwa unasonona na umejiweka ovyo, shida.
Mpaka nyumba nyingine.
Kila mtu anajua na shida, lakini Asha mashallah, mtandio wako umependeza, unajua kumbe thamani yangu bado ipo eh? Lakini huwezi kupata hivyo kama hujavaa vizuri, lazima ujithamini. Lakini na wengine hasa wale wana night failure, anapata tatizo, analala anakaa ndani kwenye giza tu, toka nje, pata mwangaza. Lakini jichanganye, watu wameenda kwenye harusi, nenda maulidi, nenda kama wewe unahisi interest yako kaswaida, interest yako mziki, fanya hivyo, hali yako hiyo itani. Lakini tukirudi upande mwingine sasa, eneo la pili, hasa wale wenye severe depression, sonona kali sana, hawa lazima wapate madaktari. Na hapa ni watoe wasiwasi. Kuna wenzetu wana changamoto kubwa ya afya ya akili, wakiambiwa mental, wao wanaona mimi naenda huku kwani mimi chizi. Kwani, lakini kule wenzetu wana njia mbalimbali watakusaidia. Ziko njia wanatumia ile antidepressant au anti wanaita depressant, eh? Manake dawa maalum zile za kuondoa sonona ziko nyingi sana, watakupa. Zipo nyingine zinaweza zikawa zina athari za utalala sana kwa kutulia akili yako, pengine utaendesha na kadhalika, watajua wao madaktari. Lakini dawa zile lengo lake ni kukusaidia wewe. Na wakati mwingine dawa zile wanazitoa kwa sababu unapopata sonona kubwa, vichocheo vya kupata furaha mwilini vinashuka, dawa zile zinakusaidia unakuwa comfortable.
Sawa. Ijayo tuangalie
Aha, wiki ijayo.
Wiki ijayo kuna mada mbili mwenyekiti mnaambia tulitaja wiki moja namna yake child abuse, unyanyasaji, ukatili wa watoto, au tuanze na makosa tunayoyafanya katika malezi ya watoto wetu.
makosa.
Hii tulizungumzia sonona katika ndoa na familia. Bila shaka umeweza kupata mengi kujifunza na kufaidika. Ulikuwa nami mtangazaji wako, jina langu Asha Haji, sambamba na mwenzangu Salum Othman. Pia tulikuwa tunaye mkurugenzi kutoka idara ya ustawi wa jamii na wazee Maalim Hassan Ibrahim, fundi wetu wa mitambo Hamad Bakari, na bila kumsahau mpiga picha wa kuingia kule kwenye Busati Online TV Ali Ami Hassan maarufu Ali Shah.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.